Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Shukran sana kwa kunipa support yako, kwa kusubscribe, kwa kulike, na kama hujafanya hivyo, nitakusihi uweze kufinya hiyo subscribe na hiyo notification bell, kushare, kulike, kucomment. It's absolutely free. Kuna wakati labda umechapa dem kuni, alafu akalost, yani akaenda akanyamaza tu, ama maybe ni wife na kila mara unataka kumpiga kuni, unaona ni kama hataki, ni kama analenga, yani anaepukana na stori yoyote ambayo inahusiana na kuchapana kuni. Alafu bro, unashindwa, unajiuliza maswali, ni nini nilifanyia huyu madamu? Unajaribu kumbembeleza mpaka unampeleka out, mpaka unambaia vitu expensive, hata unambaia nyumba, unambaia gari, unampiga masurprise, unampeleka out huko nje, huko Dubai, sijui wapi. Lakini kila wakati unajaribu kuinitiate mambo na kuchapana kuni, ana avoid hayo maneno kabisa, mpaka unashikwa na stress, pressure, unaita mkutano waongeleshe tu bibi yako, lakini kwa sababu maybe bibi anaheshimu ndoa, analenga kuongea, yeye atanyamaza tu, mumsomee, mumpigie kelele, lakini anyamaze tu, ila yeye mwenyewe ndiye anajua mahali shida iko. Leo nataka kukuelezea ni nini ambayo inaweza kuwa ni kiini ama ni kisababu cha yeye kukataa ama kulenga hiyo stori ya kuchapwa kuni. Nitakusihi tafadhali utazame hii video hadi tamati, na wakati wowote ule ambao utaona kuna matangazo ama adverts, nitakusihi usifinye skip, sababu hiyo advert ndio mshahara yangu mazee. Yes. Na ikiwezekana share the video, like the video, comment mahali ambapo haujaelewa. Nikipitia comment yako ninaweza nikageuza comment yako kukuwa content yangu. Jambo la kwanza ambalo linaweza sababisha demu yako ama bibi yako akatae mambo yako na kuchapana kuni, kutomuridhisha. Yaani anahofia ama anaogopa kukupea uende ama uingie na dakika 2-3 umemwaga na haukuji hata round 2. Sasa anaogopa sababu unamuacha na nyege, anabaki akiwa anabaki na maumivu kabisa kila wakati unamtenda hivyo hivyo na hakuna change yoyote, ila anaogopa kukuambia sababu hajui utareact vipi. Na kama kawaida wanaume, mwanamke akikwambia mimi sijaridhika, utaona ni kama anakudharau, utaona ni kama amekuona haujui chochote na yani haujui game. Ndio maana anaogopa kukuambia, anaamua kuinyamazia. So bro, kama we ni ule msee ambaye unachapanga dakika 5 alafu unaondokea, we jua huyu demu yako anakosa kufika kileleni, unless we ni ule msee ambaye una invest sana pale kwa romance and foreplay, by the time unamuingia alishamwaga. Better for you. And my advice, kama bro unajua we ni ule msee wa dakika 5, nitakuadvise uweze kuinvest sana, concentrate sana kwa upande wa romance na foreplay. By the time unamuingia ashamwaga ama alisharidhika. Sasa ni wewe anakupatia ndiposa uweze kuridhika pia wewe. Na utapata mwanamke anafurahia hiyo game, atazoea hiyo foreplay, atakuzoea hivyo kwa sababu unaweza kumridhisha. Lakini usipomridhisha, unaingia 5 minutes ushamaliza, na hata the second round haufanyi, atakataa. Na hivyo ndio vile ataenda atafute mwanaume ambaye atamtoa moshi, na akipata ule anatoa moshi, bro, hata akikupea atakupea tu ufanye ile dakika 5 yako, na ataenda kwingine amaliziwe. Kama wewe ni mzee wa dakika 5 na hujaiona wife yako akilalamika ama demu yako analalamika, na wewe si ule mzee unashughulika sana na romance, wewe jua either demu yako anakucheza ama ndio sababu anakataa kukupea nunu. Jambo la pili ni tabia zako. Tabia zako zinaweza kuwa ni turn off kwake. Tabia zako namaanisha nini? Yaani hauna romance, hauna foreplay, hauna lolote ambalo linaweza mturn on. Jambo la tatu, kutomtayarisha. Still bado tuko tu kwa hiyo romance, foreplay, kumuongelesha mambo na kuchapana kuni, kumtayarisha kiakili. Unajua sometimes ni vizuri ukianza kumtayarisha mwanamke kuchapana kuni, hata maybe ukiwa kwa ofisi kule unaanza kumtext tu, unamwandikia message vile leo uko na nyege, vile alikuwa mtamu the other time, vile ungependa leo akupatie style gani, unafurahia na style hii, unataka ukija uanze kumnyonya tu, vile hizo nipples zake zinakaa smart, unataka kuona hayo makalio yake, unataka umlambe nunu, ucheze na hicho kinembe chake, leo unataka umdinye masafa, yani vitu ambazo zinamuweka in that mood, vitu ambazo zinamsisimua, vitu ambazo zinazindua akili yake kuhusiana na mambo na kuchapana kuni. Mwambie mambo matamu pale kwa message. Jambo la nne, anakosa hamu. Yaani hana appetite, hana hamu. Na hii hamu inakuja vipi? Wanawake wengi wanakuwa turned on na pesa, especially wanawake wa siku hizi wanakuwa turned on na pesa. Pesa ndio inawa turn on. Na bro, kama uko na mwanamke ambaye anakuwa turned on sababu ya pesa, kama si bibi wachana na yeye, because ile siku utakosa pesa atadinywa nje. Ile siku utakosa tu pesa hivi, hiyo ni ticket ya yeye kudinywa nje. So if you are dating now, bado unakatia dem, na huyu dem wakati wote unakosa pesa, unaona anago chini ya maji, ama anakunyamazia, ama anakukasirikia. That is not a wife material. Huyo ni mwanamke wa kudinya ukipita kabisa. Huyo ni mwanamke wa kupiga kuni ukisonga mbele. Sababu ukifanya makosa wewe mwanamke wa aina hiyo pale kwa nyumba bila pesa, hakuna kufunguliwa mguu. Jua hivyo, because hiyo pesa ndio kama switch on yake. Wewe hata hakuna haja ya kumdara, wewe ni kuweka tu thao hapo, ameshakuwa wet, ni kuingia. So you can imagine ile siku hauna hiyo pesa, utanyonga ama utafanya nini? Na ni wife yako huyo sasa. Jua mbinu ya kuturn on demu yako bila pesa. Anaweza kosa moods sababu ya pesa. Jambo lingine ambalo ni jambo la tano, harufu yako mbaya. Harufu yako mbaya, maybe miraa, mogoka, pombe, kutooga, Yani zinamfanya anakuwa turned off wakati wote yani wakati unaanza kuinitiate hivi mambo na kuchapana kuni, yeye akili yake ina switch kwa ile harufu yako mbaya, itamfanya akatae kukupea nunu, itamfanya anakuwa tu switched off, inamturn off akikumbuka hayo mambo, uchafu, harufu, pombe, sigara, chang'aa, nini, yani ile harufu yenye inatokanga kwako wakati uko tu juu yake kupumua. Jambo la mwisho ni styles. Bro, wewe kama ni ule mzee wa missionary from January to December, hilo linaweza likafanya mwanamke akakosa kukupanulia mguu. Kama wewe ni mzee wa style moja, yani hauna mambo mazuri, kitu kama style, you don't change style, wewe ni style moja siku zote. Kuna wanawake ambao hawapendi, wanapenda vitu ambazo zinawa turn on, ambazo zinawachangamsha, vitu ambazo zina, yani unajaribu vitu mpya mpya every day. Try bringing something new in that relationship, in something new kwa hii kuchapana kuni. Lakini kama wewe ni ule mzee wa missionary January to December, kitakuramba. See you in my next video.